Laura. Naam, namuona Laura yuko hapo pamoja na baadhi ya wauguzi tu ambao wameamua kutokuwa hospitalini bali wameamua kuwa katika bustani moja hapo mjini Kisumu. Sasa sijui wanatazamia kuzungumziwa na viongozi wao na itakuwa ni wanaafikia masuala gani kwa hivi sasa?
Naam, Nimrod, hali ilivyo hapa ni kwamba wauguzi wenyewe wameamua kwamba hawatarudi kazini hadi wakati ambapo matakwa yao yatatekelezwa. Na kama kaunti zingine kama vile Nyeri ambapo wameweza kusitisha mgomo, hali ilivyo hapa Kisumu, serikali ya kaunti bado haijaongea kuzungumzia swala lenyewe la mgomo wa wauguzi. Yule waziri wa afya Daktari Obara bado hajaweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala lenyewe, pengine mikakati ambayo wameweka ili kuhakikisha kwamba huduma za afya katika hospitali za umma hazijatatizika. Asubuhi mapema tulikuwa katika mojawapo ya hospitali hizo ambapo ni hospitali ya kaunti ya Kisumu, ambapo tuliweza kuhakikisha kwamba hakuna muuguzi yoyote aliyekuwa kazini. Tulienda katika sehemu ya kina mama wajawazito na watoto ambapo hakukuwa na huduma zozote. Kina mama wajawazito walikuwa wanaondoka pale wakienda kutafuta sehemu mbadala ambapo wataweza kupokea huduma ambazo wanafaa kupata wakati ambapo ni wajawazito. Watoto pia hawakuwa wanapewa chanjo. Kisa na maana ni kwamba hakuna wauguzi ambao ndio mara nyingi wao wanatekeleza shughuli hiyo. Basi wauguzi wenyewe pata 800 walikuwa wanafaa kufika katika bustani hii ya Jaramogi ya Jomo Kenyatta, ambapo wanasema kwamba baadaye watakuwa wakienda hadi barabarani ili kuweza kulalamikia kule kukosa kutekelezwa kama vile mswada ambao waliweza kutia saini mwaka 2017 pamoja na kaunti ya Kisumu. Na pengine kama tungeweza kuzungumza na mwenyekiti wa wauguzi hapa katika kaunti ya Kisumu, Flora. Tumeenda hospitalini tukaweza kuona kwamba hakuna huduma ambazo zinatolewa. Kama wauguzi, pengine mtu atauliza kuna ule utu ambao mtaweza kuwa nao, mkubali kwamba kwenda kuongea pengine na serikali ya kaunti ili kuweza kurudisha zile huduma zenu hospitalini.
Okay, mimi kwa majina ni Flora Ambani. Mimi ndio mwenyekiti wa Kisumu County kwa chama cha wauguzi ambayo ni Kenya National Union of Nurses. Na ningesema ya kwamba majadiliano imekuwa kwa muda mrefu, mabarua tumepata, na hata mabarua hizo zinapokuja ni promises ambazo hazitii maanani, hawatupatii hata suluhu yoyote kulingana na matakwa yetu. Kwa hivyo hiyo ilifanya mpaka hata wauguzi wakapata kuchoka moyo, wakaona ya kwamba hata wanapo promise wanapeana promises na hawapeani suluhisho na hawawezi hata kutenda. Hakika waliona kama wamechoka na wameona hata waweze kutoka nje. Kwa hivyo waliweza kutoka nje tangu jana na hata hivi leo bado wametoka nje, na tuko nao hapa katika kiwanja hii ya Jomo Kenyatta Sports Ground, na bila shaka wote wananuia ya kwamba kama wangepewa pesa hizo, kama wangepewa allowances zao, wangeweza kurudi kazini, na bila hizo hawarudi kamwe. Wako hapa ni kwa ajili ya haki yao. Kwa hivyo nasi pia kama viongozi wao hatuwezi kuwalazimisha kurudi, kwa sababu wanadai haki yao, na haki yao yafaa itendeke. Wapewe haki yao, wauguzi wapewe haki yao. Bila haki yao hawarudi kazini.
Naam, shukrani sana. Pengine pia ningeweza kuzungumza na Bi Ann ambapo ule mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC inaegemea sana huduma zenu kama wauguzi. Pengine mnaona kama huduma hii ama pengine hiyo UHC kidogo itazorota, manake watu wanatarajia kwamba watapata huduma lakini nyinyi hampo kazini.
Asanti sana kwa majina, naitwa Anowiti. Mimi ndio organizing secretary wa Nurses Union Kisumu County. Maneno ya UHC iko kwa moyo yetu sana, na hii mgomo tulipeana notice tuende December. Tulikaa chini na viongozi wa county tukaonelea sio bora ya kukatisha wananchi wetu na huduma yao. Wakaandika mabarua na tuko nazo, wakasema hiyo Disemba haitaisha kama ijalipwa. Tukaongea na wauguzi, hawakuwa na furaha, lakini tuliwaongelesha wakarudi kazini. Hiyo Disemba payslip hakuna kitu.
Kufika Januari tulienda kuuliza ni kwa nini mumefanya hivi, wakasema December ilikuwa mwezi, ilikuwa na kazi mingi, wacha tuweke Januari. Kufika Januari hakuna kitu. Sisi tunaona hawako serious. Mutua mwenye ako serious amepatia nurses pesa. Imagine nurses wa Kisumu ni 800 peke yake, the whole of Kisumu County. Na hiyo huduma ya UHC, the hospitals are overcrowded. Na hiyo nurses wamekuwa wakifanya na moyo moja. Sasa hiyo ya haki yao ya zamani hiyo si wapewe, hata wauguzi wengine si waajiriwe ili kazi iendelee. Mimi naonelea kama hii Kisumu County inataka kutumia hii pesa kwa manjia zao vile viongozi wamezoea kuchukua pesa na ifiki kwa mwenye anatakikana asaidiwe. Muna hata saa hii wana announce, wanaambia watu waende wa register. Wa register watatibiwa wapi? Na wauguzi wametoka nje, madispensary ukienda gate imefungwa, watchman ndio unapata. Sasa nani anaenda kuwatibu? Hiyo ndio swali yangu. Na sisi tukilipwa hata leo tutaregea tu kazini. Sisi sio wenda wazimu, sisi ni watu wanaheshimu mkataba. Na sasa tuliongea nao December, kuanzia August last year walituambia wako na pesa na ile pesa tunataka ni kidogo August, na hii ni February. Hiyo pesa kidogo, si watupatie turudi kazini. Yeah.
Naam, basi hayo ni masuala mazito Nimrod yanayoongelelewa na wauguzi hapa katika kaunti ya Kisumu. Tumejaribu kuwasiliana na yule waziri wa afya hapa katika kaunti ya Kisumu, Daktari Rosemary Obara, lakini hatujafanikiwa kumpata, ila tutazidi kumtafuta ili pengine aweze kutuambia mpango ni upi kuhakikisha kwamba wakazi wa Kisumu wanapokea huduma za afya katika hospitali za umma. Kumbuka kwamba bajeti iliyotolewa mwaka uliopita wa mwaka 2018-19 ilikuwa imetenga shilingi bilioni 3 kwa shughuli za afya, lakini kinaya ni kwamba hakuna hata shilingi kama wanavyosema wauguzi iliyoweza kuwafikia. Basi tutaweza kuzamia ili kubaini kwa kina kile ambacho kinaendelea katika serikali ya kaunti ya Kisumu ili kuhakikisha kwamba mgomo huu wa wauguzi umesitishwa. Nimrod.